Ahlan wa sahlan wa marhaba, ndugu zanguni, again, welcome to my YouTube channel. Today will be my part 5 of explanation of my life in Gulf. And in this part 5, as I promised, it was to tell you about what made me part ways with my former employer Aldrees Petroleum and Transport Services Limited. So nataka nielezee chenye kilianza mgogoro wangu, mgogoro kati yangu na kampuni mpaka ikafika mahali nikasema enough is enough and let's part way, ikuwe vile itakuwa. So jambo la kwanza nataka niwakosoe wale wenye kiherehere, mdomo mingi, watu hawajui vile mambo ilikuwa ama vile mambo iko, lakini kwa sababu kwa njia moja ama nyingine wanajua ku create stories na kufix their own denominations and words and whatever, wanaanza kujudge bila kujua. Wajue kwamba Aldrees si kufutwa, niliresign. I tendered ama I rendered my resignation letter, it is there in the public domain. Kwenye mtandao wa TikTok nitawekea kidogo kuwagusia, but hapa YouTube haiwezi connect videos. Wajua natumiaga simu ku nini, ku record. I don't have that machinery ya ma photographer, sijui ma videographer ku edit, put here, put this. Zangu zinakuwaga raw. So in this YouTube channel there's no way nitaweza kuweka hiyo part ya resignation letter, the copy of it, but pale kwa TikTok naweza katikati video nichanganye my resignation letter niwekee kidogo, but the full uhondo itakuwa hapa kwenye YouTube. So chenye kilinifuta kazi pale Aldrees, hii nataka iwaendee wambea wote na wale wasengenyaji na wale, manake nimesikia story nyingi. Kuna watu wanasema niliangusha gari. Jambo la kwanza, sijaiangusha gari Saudia. Ndio ajali nilipata, na baada ya preliminaries investigations ikapatikana gari chenye kilikuwa na makosa, nikatumwa for retraining, nikamaliza na nikarudi, nikapewa gari tena nzuri kuliko yenye niliumiza. So si ajali ilitoa Saudia. Kuna wengine wanasema huu ustadhi uliiba mafuta, sijui kafanya nini. Hizo zote ni porojo. Mafuta ndio niliiba kama dereva yoyote yule, but sio mafuta yalonifuta pale Aldrees. Nilifutwa na what do you call, a message, actually message yenye nilituma kwa WhatsApp group ya watu wa mafuta wa Jeddah ndio ilinifuta Saudia. So this is what happened. Nikiwa pale Jeddah, nilienda workshop. Of course wale ambao wanajua Aldrees Jeddah kwa mafuta inakuwaga kambi nyingine, sikumbuki jina, inakuwaga sehemu za juu kule karibu na town. Alafu kuna Garania pale kwenye, kuna sehemu inaitwa Garania, inakuwaga ndio yenye workshop ya magari, workshop kubwa iko pale, na pale ndo head office ya Jeddah region. So nikaenda workshop, kulikuwa na kari training hapo hivyo, mambo na refresher course, is like mambo na what do you call it, safety 1 2 1 2, kufundishwa fundishwa pale hivi, unakumbushwa kwamba inafaa hivi, inafaa vile. Sasa katika yale mafunzo ya safety, yule instructor actually ni Mkenya, anaitagwa nani? Tulikuwa tunamuita Ali Macheni, Ali Mwanzia, kitu kama hiyo, Ali Mwanzia, Ali Macheni ndio tunapenda kumuita. So akakuja pale hivi na record ya mikalafa yenye imelipwa na kampuni ya Aldrees kwa niaba ya madereva. Tulisema pale Saudia, haswa kampuni ya Aldrees, ilikuwa ukipata mkalafa kama dereva wa gari, zile records zinaenda kwa kampuni. Kampuni inalipa, alafu inakuwekea kwa mahesabu yako, inakukata polepole. So akakuja na hiyo michujo. Akawa anatuambia bana, kuvuka red light, wale ambao wamevuka red light huu mwezi. Actually it was a preliminary report ya one month. Wamelipa mikalafa ya, actually tulihesabu in Kenya shillings, so it was like 70 something million Kenya shillings, pesa yenye imelipwa kwa sababu ya violations za madereva wa Aldrees. So akakuja na breakdown, akasema wenye wamevuka red light ambao ni 3000 rial per violation ilikuwa ni watu kama wanne. Haya, kuna watu ambao wame overtake sehemu hazifai, watu kadhaa. Wale ambao hawajafunga mshipi, watu zaidi ya 70. Yani sasa zikawa hizo breakdown zikawa ni nyingi kweli. Nikaziangalia nikaona kweli hii report kusema kweli kama hii mikalafa yote imeenda kwa sisi madereva, na remember tulisema ndani ya Aldrees, hiyo kampuni nilikuwa nikifanyia, 100% of truck drivers ni foreigners. So this has got nothing to do with citizens wa Saudia. They don't feel in effect. Na kwa taarifa yako, mwingine atasema hey, but hiyo kampuni lazima ilikuwa inaenda hasara. Hakuna hasara hata ya shilingi inaingia in terms of violations, kwa sababu violation ikikuja, ile kamera ikipiga number plate ya gari, number plate ya gari inatumwa kwa hiyo traffic department, wanaenda wanaangalia hii gari ni ya nani, wanaona gari ni ya kampuni ya Aldrees. Wakishaona gari ni ya kampuni ya Aldrees, hiyo violation inapelekwa kwa account ya Aldrees. Aldrees analipa, but of course itaonyeshana hii gari ni number plate gani. So yeye kuna wale watu wanafanya hizo kazi, anaangalia kwenye nini statement zake na record zake, anaona gari fulani ni ya Ustadh Maithe, gari fulani ni ya Mpakistani, gari fulani ni ya Muhindi. So ile fine venye ilitumwa as it was inatumwa back to the driver. So katika account ya dereva, kwa mfano kama ni fine ya 3,000 rial, unapata maybe kwa mwezi atakuwa anakatwa labda rial 500, 600, 400, depending na management venye itaamua. That's not for me to decide. So nikaona mazee hii mikalafa ni mingi. Na actually kulikuwa kuna Wakenya kadhaa wameguswa. Nikasema hii mikalafa, although wengi walikuwa ni Wapakistani, Wahindi, wa Nepali.
Nikasema lakini hii mikalafa ni mingi. Okay, let me just try to enlighten them. Just kama venye nakujaga hapa TikTok ku enlighten watu zile vitu ambao hawajui na zile venye tunaweza zuia maybe ma violation ya barabara ama mikosi mikosi barabarani, ma 1212, what we call toolbox. So mimi nikachukua simu yangu hapo hivyo kwa WhatsApp group ya watu wa mafuta Jeddah, meaning watu wa transport department hakuna aliyejua, meaning watu wa mafuta wa Gasimu, wa Hamisi Musheti, wa Riadhi, wa mahali kama Dammam hakuna aliyejua. It was solely for the drivers wenye wako kwa department ya mafuta Aldrees ndani ya Jeddah, ambao it was a group of like hawafiki 70, some 40 something or 70 at most, kitu kama hiyo. So mimi nikachukua simu yangu nikaandika kwa Kizungu, "For those who can read," this is me in quotes the message, "for those who can read and comprehend English." Manake kumbuka kuna Wapakistani ambao hawajui Kizungu, Wahindi hawajui Kizungu, wamezoea Kiurdu na Kiarabu na kabila za huko, but kulikuwa kuna wachache Wahindi wanajua. Plus hiyo WhatsApp group ilikuwa supervisor wake ama yeah, the regional supervisor hiyo nini, hiyo unit ama hiyo base ilikuwa ni Msaudi, but kulikuwa na Wamasri ambao sasa wako hapo hivyo, maybe logistics manager yenda na nini, mahesabu 1212. Kulikuwa na Filipino ambaye ni karani wa kuchukua hizo madelivery za kikuhesabia ndo mshahara wako, trip mileage na nini. Hao walikuwa wanajua Kizungu wote, the management walikuwa wanajua Kizungu, but madereva wengi walikuwa hawaelewi, so walikuwa ni wachache. So my message was, "For those who can read and comprehend English, this is for you. Please, I've seen the violation records and it is too hefty. It is too much we are losing as drivers, and I guess we should reconsider this. Remember, we all came to Saudi Arabia to make a living and go back into our homes and do something or change our lives back there. We did not come here to work and then leave our monies in terms of violations to develop the country in making kubris." Kubris ni ile ma flyover, mabarabara za ajabu ajabu. Unajua kule development iko sawa. So I was telling them kwa kifupi, jamani, tulikuja hapa kufanya kazi, tujisaidie sisi kama madereva. Tuliacha hali zetu nyumbani zikiwa mbaya, maanake hakuna aliyetoka nyumbani kwao, iwe ni Mkenya, Mhindi, Mpakistani, Mnepali, alitoka nchi yao akiwa sawa, ati amekuja Saudia kwa raha. La hasha, ilikuwa nyumbani kwetu tumeacha mitihani, labda kazi kule umekosa, ama unaona kazi haiendi vizuri. Wengine si madereva wa lori, lakini wamepata hiyo chance wakuja angalau, wengine wamekuja tu just for fun, ama wengine wamekuja kujaribu cause agent aliwaambia maisha iko hivi na hivi, so wakasema, "Ah, hata kama Kenya natengeza, but kama huku ni better, let me go." So sote tulikuja na nia ya kuchuma tupeleke nyumbani, lakini hali ilivyokuwa saa hii, nimetoka kuangalia hizo record, madereva tumekatwa like 70 million Kenya shillings. Hiyo ni pesa ambayo Kenya inaweza saidia wizara kama ni ya elimu kujenga madarasa karibu 10, kama ni wizara ya usalama ikanunulia mapolisi mabunduki na masilaha ama ma bulletproof vest ama uniforms, ama it's something that can run a budget of a department in a ministry. That's what I wanted to tell them. So madereva, tujichungeni na hizi mikalafa, hizo violations, that is. Tujichungeni na hizi violations ili kwamba angalau chenye kinakatwa kiwe kidogo, angalau chenye tunatafuta hapa tukipeleke nyumbani, tukabadilishe maisha ya familia zetu na wapendwa wetu. Bila hivyo tutakuja tutafanyia hawa Waarabu kazi na baadaye pesa yote itabaki ikifanya maendeleo hapa Saudia na turudi nyumbani bila. End of quote. That was very simple, very decisive and very comprehended, just to warn the drivers. So after a few minutes, after nimetuma hiyo kitu, like after 30 minutes, tulikuwa niko garani, actually nilikuwa na beshte yangu anaitwa Chege, anakuaga na gari ya sukari. So tukiwa kwa gari ya Chege anapika chai, akaniambia, "Oh, vipi ustadhi, njoo basi tupike chai." Nikamwambia, "Sawa, acha basi nichukue mahamri ama nichukue kama ni maini pale tutengeze ka stew, tufanye mambo." Alafu tumetulia tu pale Garania stage. So mimi nishatuma message and I actually, honestly speaking, I had no harm. I meant no harm to the company. I meant no harm to anybody. I was just enlightening the drivers. Angalau maana kuna watu careless. Unajua kabisa kuna mamnu. Mamnu ni ile not entry ban. Hufai kuingia, ukiingia fine 1000. Lakini unapata mtu anawania, unataka kwenda kuchukua trip nyingine, trip ambayo utalipwa labda 100 riali, una risk kupigwa fine ya 1000 kwa sababu ya kukimbilia 100. You see, those are some things that mimi nilikuwa naona tu niongeleshe madereva wabadilishe. So tukiwa tunapika hapo, hata Chege ashabandika chai hapo tunapika, nikarudi kwa gari yangu, nilikuwa nafanya 1 2 1 2 hapo hivyo kidogo, nikaona message imepop up. Sasa yule supervisor Mwarabu Saudi akaandika kwa group, "Martin, this is disrespect for our country. Come to the office, I will teach you how to respect Saudi Arabia." Alafu akaweka kama emoji za kukasirika zile nyekundu za mtu amefura hivi, mama emoji kama tano. That it was very short. "Martin, this is disrespect for my country, for Saudi Arabia. Come to the office, I'll show you how to respect Saudi Arabia." End of quote, na tu emoji. So I was like, nikashtuka. Kitu ya kwanza, I never expected that. I can tell you for sure. Siku expect kwamba inaweza kuwa that serious. Tulikuwa tuko na Chege. Chege shabandika chai inaiva, nikamwambia, "Mazee Chege," because nilisikia tu nimefreeze mwili mzima. Nikamwambia Chege, "Brother, Hiyo chai usinihesabu. Wacha nikimbie ofisini, kuna kitu imekuwa. Kwanza nini? Ah, mambo kidogo tu lakini wacha kwanza niende. So Chege hata hakujua, sikumwambia. So Chege alikasirika sana kwa nilimwacha chai yake na nini na ametayarisha. Kumbuka yeye huyu ni mgeni wa mtu, hatujaonana kama wiki 3 hivi, maana niko department ya mafuta, yako department ya transport kubeba sukari. Hatujaonana kwa muda, ni best yangu, yani anaitagwa Mle, yule ndiye anaitwa Mle. So Chege ni best yangu mbaya sana, but tumeona wiki 3 hatujamaliza. So ndo mimi nimepigiwa simu. So kumbuka kupigiwa simu ile kitu ilinitoa, yani ilitoa timing kabisa, nika freeze mwili mzima, ikawa siani siwezi kuelezea kabisa. Ikawa hata ile morali ya chakula imeisha, na actually nilikuwa niko na njaa. Ilikuwa ni mida kama saa 4 saa 5 kuelekea. So ikabidi nikamwacha Chege, mimi nikaenda kwa ofisi. Nikaenda kwa ofisi. Akaniambia, hata hakuniambia why did you write this. Kitu ya kwanza aliniambia, give me the truck keys. Salim Sayara, that is Kiarabu. Unajua Salim Sayara, yani it's like hii gari umemalizana nayo, toa vitu zako zote, peana kwa kampuni, labda as if unabadilishwa gari ama kama unafutwa, hiyo ndio Salim Sayara. Maybe unataka kubadilishwa gari ama labda kuna makosa umefanya unataka kuwekwa bench kidogo, so unaambiagwa Salim Sayara. As in surrender the truck kwa kizungu. So nikamuuliza what happened? Akaniambia why did you write that? But sasa makosa ni kwamba kabla aniandikie message kwamba come to this, ama kabla nikuje nimuelezee my intention ya kuandika hiyo barua, alikuwa tayari the same message asha screenshot na ametuma Riyadh headquarters. So management kubwa sasa ya Riyadh ambayo ndio headquarters Aldrees, wale hapo ndo kuna ma general managers, transport manager, workshop manager, yani wakubwa wote wako pale pale, is the center of command. Pale ndo command zote zinatokaga. So yeye kabla hata hajakuja kunisikiza, yeye kama supervisor wangu kuja kuniuliza mbona uliandika hivi, ulimaanisha nini, ndo anielewe from the source as in mimi. Yeye hakutaka kujua hilo, alikuwa tayari ashatuma kule. So chochote ningekuja kumwambia, but by then nilikuwa sijui. So chochote chenye nakuja kumwambia hapa, it made no sense because alikuwa ashaituma kule na ameweka maneno yake as in kumaanisha it's like niliandika hiyo kudharau Saudia na kuonyesha Saudia ni wabaya, of which it's true. Saudia ni wabaya because kwa madereva wa trailer Saudia tulisema ukiwa dereva wa trailer pale wewe ni mtumwa. Honestly speaking, truck driver wenye wanafanya Saudia over 95% ni utumwa, ni kazi ya utumwa. But wajua kabisa mtu hapendi kuambiwa ukweli, na ukweli siku zote huwa unauma vibaya mno. So akaniita kwa ofisi, why did you write this? Nikamwambia this is what I meant. Actually if you can speak English. Alafu the same message yenye niliandika baada kimeumana, niliandika kwa group, nilituma kwa group, na group ya Wakenya madereva wengi sana. Nikatuma the same message na nikaiandika na Kiswahili. Majamaa, mnaona vile mikalafu imekuwa mingi. Nilikuwa naangalia hii rekodi na mnaweza angalia muone majamaa karibu milioni 70, hizi pesa nyingi sana watu wanatuma. So jamaa tujichungeni. So this is the message kwa Kiswahili kwa group ya Wakenya. The same message with the same meaning, of which kila mtu alichukulia it was actually Wakenya wengi walishangaa kujua kwamba ile message ingeleta vurugu hivyo. But wacha nikwambie, riziki ikiisha inakujaga na visababu vyake, just as death. Kifo kikiamua kuja kwako, unaweza hata umwa na inzi kujigonga hivi uzirai, damu isimame na ukufe. Unaweza angukiwa na kitu kwa nyumba, umeishi miaka yote, ceiling ikaanguka ikakuua, gesi likalipuka likakuua, kwa gari labda umetembea tu hivi umeshuka, ukienda kuangalia tairi kama ina upepo, gari likabingirika likakuua. Yani you can die of anything. So riziki wakati imekuja kusimama, wakati mwingine inakujaga na changamoto, and lazima ukuwe mtu mwenye unajua kweli Mungu yupo na ukuwe unajiamini, ndo ukubali kwamba yenyewe this was just end of a risky and there's nothing I could have done. Because for me I just took it like hii tu ni kisababu, but wacha tuseme tu riski yangu haikuwa hapa Aldrees. So nikamwambia bana, mimi nilikuwa naelezea hivi na hivi na hivi, kumaanisha bana hii mikalafa ni mingi. Sisi tukiwa Kenya, cause yeye chenye alichukulia vibaya ni venye nilisema tunaacha pesa nyingi hapa hivi ikifanya development Saudia, alafu tunarudi nyumbani bila kitu. That is the part yenye alimisquote. Nikamwambia mimi sababu ya kusema hivi ni kwa sababu tukiwa Kenya tukiangalia Saudia ama mandugu zetu wenye wako Saudia kutupigia mapicha, barabara ziko nzuri, magari ni mazuri, development ziko sawa, manyumba ni mazuri, yani kila kitu iko free flowing, hakuna corruption, so vitu zimefanyika vizuri. So tukiwa kule kwetu tunapenda maisha haya ya huku Saudia, tunapenda tuje tufanye kazi huku, angalau tupate pesa kama wenzetu, tuje tufanye maendeleo kwetu. So that is what I meant by tunapenda nchi ya Saudia, yani maendeleo ya Saudia tukiyaona tuna, yani hiyo pesa yenye tunakata inafanya maendeleo, na haya maendeleo ndio yanatuvutia from where we come from. So by then asha cool down na ameelewa, but again kumbuka ashatuma report Riyadh. So Riyadh tayari kuna kitu kingine kinapikwa chenye mimi sijui. So akaniambia, but why did you write that? You know in Saudi there's no freedom, you cannot write that, you cannot question the government. Nikamwambia, excuse me sir, I never had ill meaning ama ill motives for this. So it was just normal, you only overreacted for something that you shouldn't have. Akaniambia, no, you know if I call the police they can take you to jail. Sasa aliponiambia hivyo, but by then roho yangu ikawa imeniambia sasa, nimekuwa nikitafuta chance ya kutoka hapa cause watu wengi wenye wako close na mimi hapo Saudia, Riyadh, Wenye tulikuwa tunafanya nao haswa kwa mafuta, ukiwauliza watakwambia kwamba mimi nilikuwa nishachoka na hii kampuni. Kuna watu close na mimi nilikuwa nawaambia every now and then, nilikuwa nawaambia mimi ile siku nitaingia ndege kurudi Kenya, wallahi tena hii nimekuwa nikiambia watu, nilikuwa nawaambia ile siku nitaingia ndege narudi Kenya, hii Saudi sitairudi. I had told more than five people, best friends. Unajua kuna wale close friends unaambiaga vitu zako. So by then wakati tuko ofisi hapo tukakaa, nikafikiria nikajiuliza, lakini mbona tunashinda tukisumbuana? Si ni time tu imekuja vizuri yangu kwenda nyumbani. Sasa wewe unanitishia na polisi. Nikamwambia okay, instead of kushinda ukinitishia, waite hao mapolisi. By now I'm recording hii conversation yote na record na wao. Akaniambia unajua nikiita polisi unaweza pata shida, unaweza kuweka ndani. Nikamwambia sikiza, haina haja kunitishia, waite hao mapolisi. Mimi niko hapa hapa hivi, hata hii gari sisalimu, waite ndo wajue kabisa mimi dereva wa hii gari. Akaniambia go to the room. But of course tunaishi kwa kambi, ofisi iko like 20 meters kutoka penye tunakaa hizo ma campsite. So mimi nikaenda kwa room nikakaa hapo sana, napiga mahesabu, it's like naanza kujiuliza what is the worst thing that can happen now? Polisi wakija kitatokea kipi? Hii ni nchi ambayo haina uhuru wa mazungumzo, haina, si kama kwetu huku Kenya demokrasia kwamba tunaweza kuja una question, unaweza question waziri, unaweza question mbunge, unaweza question rais, unaweza mkosoa. Kule hakuna hicho. Saudia is a dictatorship country bana. Wewe chenye kimetoka kwa serikali, wanasemaga options ni mbili, either chenye umewekewa kwa meza ukule, na kama hutaki kula uachane nacho na usikiongelele. That is the principle of their government. And actually hiyo ndio pia inatumika mahali kama India, mahali kama Pakistan, mahali kama Nepal. So those guys wamekuwa wakigrow wakijua kwamba serikali haikosolewi na anything yenye imetoka kwa mkubwa it's an order na you should not question it. Of which Kenya hapa bana tunakuwaga na freedom. So chenye nilijisahau ni kwamba hapa sio Kenya, hapa ni Saudia. So that was one big mistake yenye nilifanya. So unapata wale Wahindi washazoea hiyo design ya kwamba wao hata wakiambiwa kitu they don't question, washazoea tangu utotoni because they have grown like that. But mimi ni mtu mwenye ukiniambia kitu lazima niulize, lakini hii bana tungefanya hivi na hivi, hii haifai kwa sababu mimi pia nahusika kwa njia moja ama nyingine. You have to bargain at least ukuwe mahali penye unafanya kazi bora, sio bora kazi. So nikakaa kwa room like after one hour akaniita tena. Of course labda hapo alikuwa ashapigia wakubwa na wakubwa kule washasema hapana, hii na hii na hii, it's like washaamua, but mimi sijui. Akaniambia okay, Salim Siara, go to the workshop. Workshop sasa ni Jeddah. Go to Mr. alikuwa anaitwa nani? Ali Mujid. Ali Mujid sasa ndiye alikuwa ni general transport manager wa Jeddah. Akaniambia okay, go to Ali Mujid. Sasa niende kwa Ali Mujid nikaelezee kumeendaje. Nikamwambia but do I have to Salim Siara, why don't I go with it in the workshop? Kumbuka pale kwa gari unaishi kwa gari, kila kitu yako iko kwa gari. Sasa piga mahesabu, umetoka hapo bagi lako, manguo zako zote, takataka zako, masufuria, yani ni vitu vingi mno. Sasa hiyo kichwa inakuuma tena upeane gari hapa, tena utafute gari ya kwenda workshop kule, ndio utoke workshop uende Riyadh. So nikaona wacha niende na gari workshop. Alafu sasa pale nikitoka pale gari za kutoka Jeddah kwenda Dammam na Jubail ni nyingi, itakuwa niweka tu vitu zangu kwa hiyo gari niende nazo mpaka Riyadh, nishuke nazo ningoje hatima yenye wataamua. So mimi nikamwambia mimi gari sipeani. I'm not no, mafi Salim Siara. Kama umenifuta kazi actually hata haina haja niende Riyadh. Jeddah ndo gari ndo ndege zote za kutoka hapa kwenda Nairobi zinatokeaga, hazitoki Riyadh. So fanya hivi, wewe piga simu kule Riyadh, watumane passport yangu, wanitafutie exit visa na kila kitu. Si umenifuta kazi kulingana na mdomo wako umesema unataka kuniteach how I respect Saudia. So in your words nachukulia kwamba umenifuta kazi. So hata siendi Riyadh tena. Tumana vitu zangu zote, nipe pesa yangu ya ndege, wacha nitokee hapa hapa Jeddah niende kwetu. Huyu jamaa akaona hapana, sasa hiki kimekuwa ni kikubwa kuliko chenye nilikuwa natarajia. Sasa vitisho za polisi, baada ya kuona mimi siogopi polisi, mwambia alete mapolisi, akaona kumbe huyu jamaa siwezi mtishia na polisi tena, cause pale wa Pakistan na Wahindi wakitishiwa tu polisi washanyenyekea. Naona mudhiri, samahani, sijui Malaysia, sijui nini, kunyenyekea ya ujinga. So mimi mambo na hiyo nilikuwa sijui. So akaamua niende kwa Jeddah regional manager. Akamwambia okay, if I have to go to the regional manager I have to go with my truck. Akaniambia okay, wait. Sasa hapo it's like pia wako 50-50, wanashindwa, huyu jamaa amesema atakwenda na gari. What if akaenda afanye maafa na gari? So akaniambia wacha tukutafutie dereva mwenye ataenda kuchukua hiyo gari. Dereva mwenye mimi nikisalim gari, yeye ndiye atachukua aendelee na kazi. Akamwambia sawa, haina shida. Akaniletea dereva mwingine Mhindi hapo, sijui ni Mhindi ama ni Pakistani. Akaja kwa gari na vitu zake, akaweka vitu zake ndani hapo hivyo, pap, tukatoka hapo hivyo tuenda sasa Jeddah. It's like a distance of like 40 something kilometers kutoka kambi ya mafuta mpaka huko Garamia. Tukaenda kule, ilikuwa ni jioni jioni kama saa 11, now it's already late. So hakuna venye nani alikuwa huyo manager. Actually huyo manager alinipigia akaniambia, why you told to Salim Siara you don't want? Yeah, do I send the police? Nikamwambia listen, I said I cannot Salim Siara here because this is not the official handing over. Nikipeana gari hapa na kwa ofisi sijaandikisha, sijafanya clearance, ikasema spare tire iko hivi, iko sawa, gari iko nzima, ukiangalia body work iko sawa, venye nilichukua gari ndivyo nimepeana.
Ikiwa huyu jamaa dereva atachukua gari akienda akifanya maafa barabarani, kwa mfano afanye accident ama aibe kitu, jeki nini na nini vitu za hapo, na mimi sikusalim, itasemekana mimi ndo niliiba. So nimetaka nije huko workshop nisalimu gari, nipeane kila kitu, ni handover, ndo kila kitu julikane kwamba gari lenye nilichukua ndo nimeiacha. So it made sense kwa huyo manager, akaniambia okay, I understand, come with it Garania. Hapo ilikuwa kama saa 9 9 hivi. So I had to prepare nichukue vitu zangu kwa nyumba, ma shopping shopping nini nilikuwa nimefanya, nikaweka kwa gari. By the time nafika kule it was late. Kumbuka saa 10, saa 11 yenye nasema ndo watu wanatoka kazi, so barabara inakuwa na jam kwa wale ambao wanaelewa hiyo barabara ya Jeddah kwenda Garania kwenda kutoka town. So kulikuwa kuna jam hiyo flow flow kwenda kufika kule ndani saa 11, ule Ali Mujida akawa ashatoka ameenda nyumbani, ikawa mpaka kesho yake. So nikapata jamaa mwingine alikuwa Masri, ndiye alikuwa ameachiwa report, nikaenda kwake. Actually he was a workshop manager, alikuwa anaitwa Adil something, the workshop manager sasa wa Jeddah. Nikamwambia my friend, alikuwa anapenda kuita mtu my friend. My friend, what happened? Hapo kumbuka kila kitu na rekodi kule kwenye workshop manager, kule kwenye nimetoka kwa mafuta nimerekodi kila kitu niko nayo kwa simu. Kuja hapo kwa huyu jamaa tukiongea nikarekodi, tukaongea tukaongea tukaongea. Akaniambia this is something that you should understand, you know the problem. Sasa ni Masri, kumbuka si Saudi. The problem is this country there's no freedom. It's not like your country Kenya. Just ni Masri unajua Africa. It's not like your country Kenya. I understand Kenya has too much freedom, too much democracy. Even in Egypt, my country, we don't have this freedom. You cannot question the government, you cannot do this and that. So akaniambia, anyway, I don't think there's anything worse. Let me call, bana nimeshamuelezea kila story. Let me call the general manager kule. Sasa anajitaga nani? Something Abdul Mohsen. Abdul Mohsen Aldrees ndo mjukuu, sijui ni mjukuu wa mwenye kuanzisha kampuni ama yani, sasa ndo tunasemaga ndio dingi sasa, huyo ndo mkubwa. Anajiita nani? Ngoja nikumbuke. Naam, jina limekuja. Sasa huyu general manager anajiita ewe limekumbuka nilikuwa nimepost video nikisha kuja tena limepotea. Saad, alikuwa anajiita Saad Abdul Mohsen Aldrees. Kumbuka kampuni inaitwa Aldrees, so it's like ni ako kwa lineage ya mwanzilishi, either ni mjukuu wake ama kitukuu, kitu kama hiyo. But now sasa yeye ndio alikuwa mdingi pale. Akampigia mdingi amuelezee, but sasa mdingi akawa kushika simu because kumbuka sasa hii inaelekea 11 na pia yashatoka kwa ofisi, so hakushika simu hiyo ni workshop manager wa Jeddah. Akamwambia okay, no problem, you wait tomorrow, you come and explain to Ali. I'll also call Ali and tell him the way it is. Ambia no problem. Mimi nikaenda nikalala. Asubuhi yake nikaenda kwa ofisi ya Ali. Niambia my friend, what happened? Nikamwelezea it is like this and this and this and this and this and this. Nikamwonyesha message alinituma kwa group. Nikamwambia you know the problem is you think Kenya, you think Saudi there's a lot of violation. Last 2 months I was in America. Sasa ni Ali ndo ananielezea, I was in America and in that country too there's violations, and it is better my country, the police don't put you in jail because of traffic violation. In America you get ticket and worst that can happen, you can be detained and you put in jail. So my country is better than America. Sasa ni ananiambia. Nikamwambia yaani sasa anaongea na mrekodi ndio, lakini akili yangu haiko. Mimi nishaamua sasa ni kazi imeisha. Akaja nikamwelezea, nikamwambia bana, mimi hata nimechoka hii kampuni bana. Mimi mwanzo kitu ya kwanza mshahara nilikuwa nikipata ni hivi na hivi. Kumbuka niko na mshahara wangu wa miezi 11 kwenye message, maana unalipagwa through bank, unapata message ya pop up kwamba mshahara wako imeingia ni hii pesa. Nikamwonyesha message ya pesa ya nini ya bank ya salary. Nikamwambia angalia chenye nimekuwa nikilipwa. Tangu nilikuja hapa 11 months are gone. Pesa nimeshika nyingi ni rial 2600 na ni mara moja. Nyingine ni rial 2200. The rest ni under 2000 rial. Bana, I have a family to feed, hapa hakuna kazi. So mtu anaweza niuliza, ustadhi, unalipa less than 2000 rial uko ukisurvive aje? Mafuta. Mafuta nilikuwa naiba, sitakudanganya. Saudia mafuta yenye nimeiba wallahi ni mafuta mengi sana. Mimi nilikuwa mwizi mbaya, but si ule mwizi wa kuiba mafuta ya gari kule, hii mafuta ya cheap. Hiyo nilikuwa naiba na hiyo siwezi danganya. I can tell anybody, hata siku ya kiyama nitasema mafuta niliiba. Of course kila dereva alikuwa akiiba, but sasa yangu it was excess because mimi ningeenda nitandike within one week natandika more than 5000 liters. Yes, I did that. Huwezi jua ni aje. That's a story for another time. So nikamwambia bana, mimi ni kama nimechoka na hii mambo. Wewe bana, kama hakuna kitu unanisaidia nayo, nitume huko Riyadh nikasaidike ama nikafutwe, two things. Nikamwambia okay, but no pressure, no pressure. Sasa ananiambia no pressure. Sasa hapo nimekasirika, naongea na mahasira. No pressure, just relax, cool down. When you go to Saad Abdul Muhsin, just talk to him. He's a good man, he will listen to you and everything will be okay. Nikamwambia sawa. So mimi nikaenda. Kumbuka hiyo, by the way, hiyo gari nikiachana nayo niliiba chip ya mafuta. Kuna chip ya mafuta niling'oa. So nikajua maanake nimefutwa kazi na sasa sina pesa, ni katikati ya mshahara, sijui kama watanikata ama watasema ni wajua wale wana haramu, wanaweza kwambia umeongelesha kampuni vibaya, umedisrespect manager, tunakukata pesa, tutakusimamisha mshahara. So hiyo chip tayari hiyo usiku nilikuwa nishaenda place inaitwa Sanai ya huko, nikapiga mafuta kama ya rial 1300.
So hapo hiyo chip niko nayo, gari ilikuwa iko na chip za tanki mbili. So hiyo ndio nilikuwa natandika nayo vibaya. Hiyo ndio nimesurvive nayo for the last after nimesimamishwa kazi for the 2 weeks kitambo wafanye clearance yangu, wanitengenezee exit visa, wanilipie ndege na nini. Ilikuwa sana survive na hiyo mafuta. So chip ya hiyo gari yenye nilikuwa nafanya nayo nikatoka nayo huko, nikaja nayo Riyadh. The following sasa hiyo siku nikapata gari, jamaa alikuwa anafanya Jubail, anabeba inaitwaje hii, kuna chemical fulani ya white inabebwa na mtungi kama ule wa sukari. So nikarudi naye akanibwaga Riyadh. So nikaenda kwa ofisi ya Saad. Sasa hapa kumbuka, nikienda sasa mimi tayari nimechoka. Nimeamua I don't want anything else. Tayari nishakorofisha huku na sitaki lolote. I just want to go home. That was in me. But sasa kumbuka pale wale jamaa wakishajua unataka kwenda nyumbani wanakutesa. Kuna mhindi pale, hata si mhindi mmoja. Actually wenye wanafanya Aldrees wanaweza kuambia this. Kuna jamaa karibu watatu wanne walikuwa wako pale. Actually mmoja ni beshte yangu, alikuwa amekaa for 4 good months. Amesimamishiwa mshahara na hapewi exit ya kwenda kwao. So it's like wanamtesa, ile pesa ametengeneza hapa amalize, alafu akija kupewa final exit because ameenda nyumbani bila kitu. That is how rude, that is how arrogant, that is how slavish ama dictatorship the management of Aldrees is. Yani hawataki uende kwenu na kitu. It was very bad. So mimi nikajua hapa hivi lazima nitumie tactic ambayo itanipeleka nyumbani haraka, maanake wakiniweka hapa hivi na sina gari na mimi mwenyewe sina savings za kueleweka, nitaumia zaidi. So what did I do? Nikaenda kwa Saad asubuhi yake. Akamwambia, "Oh, why did you write this?" Saad uzuri anajua kizungu, but hivyo hivyo kizungu yake ni broken. Alinitia mhindi fulani pale hivi ambaye ni karani karani, sikumbuki jina lake. So he was like the translator. Tukaingia kwa ofisi watu watatu, mimi, huyo Saad manager na mhindi fulani anakuwa kwa ofisi ya, I guess pale kwa nini, kwa fleet management na nini vitu kama hizo, operations management that is. So akaniambia, wanaongea Kiarabu pale, "Why did you write this?" Nikamwambia, "I wrote this because I was having good intention to warn the drivers and everything, but now my supervisor in Jeddah took it wrongly, or he misinterpreted it and thought that I was writing to tarnish the name of the government of Saudi Arabia, of which it was not." So nikamwelezea one two, but then nikamwambia again, "Boss, I don't think I'm comfortable working in this company." Akagonga meza, "What?" Nikamwambia, "Yes, this company has been paying me this." Nikamwonyesha mshahara, messages niko nazo, nilikuwa na save na save hapo. Nikamwonyesha, "This is my salary I've been receiving ever since I came to this country in November 2022. So look at the salary. What is this? I have a family to feed. I have some people who depend on me. I need to save and go and do something back home. But look, there's nothing." Akamwambia, "How you get little salary?" Nikamwambia, "You are the boss of this company. You should be knowing how little the drivers get and how much the drivers get. So you should not be asking me how I get this one." Akaniambia, "Okay, so according to the message you write to the WhatsApp group, you say bad things about the company, bad things about the government, you have to apologize." Piga mahesabu, nikaona hapa nikiapologize nimeingia cha kike. Hapa sasa ndo askari wakiingia watapewa maneno mengine na waseme actually apology letter ndio hii, kumaanisha alikuwa amefanya hivi na hivi. So hapo napiga tu mahesabu, nikiandika apology letter, kitu ya kwanza wanaweza ni punish, kitu ya pili wanaweza nitoa kwa department ya mafuta niregeshe kwa transport department, because pale Aldrees department ya mafuta ndio iko na pesa na ndio iko na kazi ambayo ya kistarehe kidogo, yani ni afuani, ni nafuu kidogo kuliko transport. So hapo was like I had three options. Either wanaweza nitia maskari wanilemee waeke mauongo kidogo kidogo hapo hivi naandike apology, waseme apology letter ndio hii, kumaanisha amekiri alifanya hivi, ama wanaweza niregesha kwa department ya mafuta, ama waweza kuniadhibu waniweke kwa nyumba like miezi 2 bila kunipa kazi. So I was like, no, nataka kwenda nyumbani. So aliponiambia niandike apology letter, nikamwambia, "No, I don't need to write apology letter. Actually this company imenifundisha niwe mwizi, nimekuwa nikilisha familia yangu haramu." Akasema, "What?" Yes, nimekuwa nikiiba mafuta. By then wakati nafika Riyadh, washapi yule jamaa mwenye nilimwachia gari alijua kwamba gari haina chip moja. So ashaambia supervisor wa Jeddah kwamba hii gari haina chip moja, ni kama driver alienda na chip. So akaniuliza, "And did you also steal the chip from the truck you're working with?" Nikamwambia, "Yes. Actually I was stealing diesel so that I can have money because this company does not pay me. Look at my salary." Hapo ndo alitoa paka ile kilemba akaekelea kwa meza. Sijui alisema la ilaha illa lillahi ama alisema la ilaha Muhammad Rasulullah, akapiga tarawih hapo. Mimi hata sitaki kujua, sasa hiyo akili yangu iko mbali, lakini sikumrekodi because kuna jamaa best yangu anaitwa Black Robe aliniambia, "Mazee, usimrekodi, huyu ni dingi bana, wewe acha, kama riziki imeisha ime." Again ile simu nilikuwa natumia ndo ile simu nilikuwa niko nayo, nilimwomba Black Robe simu yake ndo nimrekodi na simu yake, wakati yangu namuonyesha zile messages na zile messages za M-Pesa, za salary, asije akaona kale ka pop up ka kurekodi ka clink clink. So Black Robe akaniambia haina haja ya kushinda ukimrekodi bana, wewe kama kibarua kimeisha kubali yameisha. So huyo bosi kumrekodi maneno yake. Nikamwambia hii kampuni imenifunza wizi na nimekuwa yaani ulikuwa kiibaje, ulikuwa unaiba kwa petrol station gani? Nikamwambia nilikuwa siibi kwa, maana nilijua nitaharibia watu wa petrol station.
Nilikuwa siibi kwa petrol station. Nilikuwa naweka gari yangu mafuta, nikifika huko njiani nauzia wa Pakistani, wa Masri na watu wa kutoka Dubai na magari zao. Mlikuwa mnaiba na watu wangapi? Nikamwambia mimi sijui nilikuwa naiba na watu wangapi. Mimi nilikuwa naiba kivyangu. Kama kuna wengine wanaiba ni hao, lakini mimi nilikuwa naiba kivyangu maana mshahara haunitoshi. Na hii kampuni hata ukiwaambia hawezi kukusikiza. Ukiwaambia kupatie gari nzuri ufanye kazi hawataki. Ukiwaambia kupatie department nzuri ama kupatie trip nyingi uzungushe upate pesa hawataki. So niliamua niwe mwizi. Kaona kimeumana. Akaniambia, "Okay, you go to the room, I'll call you." Nikamwambia, "No, I want to resign. I don't want to work anymore." Akaniambia, "Go out." Nikatoka nje, wakabaki na ule Mhindi. Wakaongea ongea kidogo kidogo, ule Mhindi akaja. Unajua Hindi tayari ni wa kunyenyekea. "You know, I've been working for 20 years with the Saad, he's a good boss. You just apologize, write apology letter, he will understand, he will forgive you, he will go back to work, but then don't write again about the government one two." Nikaona hapana, hapa when the deal is too good, something might fuck you up. So nikaona hapa naweza kubali kwamba hivi nimefanya hivi, nimekubali. Kitu ya kwanza nimekiri kwamba niliongea vibaya kuhusu Saudia. Kitu ya pili nimekiri kuhusu wizi, alafu niandike apology letter ya wizi na kuongea mbaya kuhusu kampuni na Saudia. Hii ni jela ustadh, usikubali. Nikamwambia, "No, enough is enough. What I want, I want to resign. Just give me a paper, I want to write a resignation letter." Nikachukua karatasi nikaandika resignation letter, akaenda hapo hivyo akatype, nikapeana igama yangu, akapiga photocopy akaattach kwa ile karatasi. Kule weki sign, unaweka kidole fingerprint hii. Nikachukua kama ile, what do we call it, ile faint kama ya kidole ile kama ya stamp, nikafinya nikaweka kwenye hiyo barua ya resignation, nikapelekea Saad approve, akaenda aka approve. Kuapprove yeye, kuna wakubwa wengine wanakuaga inatoka exit, sijui kama ni exit 18 ama ni exit 14. Sasa hapo ndo sasa pale ndo ofisi kubwa sasa. Ile ofisi yenye tumesema ni ya Saad ni kwenye site, kwenye camp. Alafu sasa kuna ofisi sasa ya wadingi wenyewe sasa. Hapo ndo ma stakeholder, ma shareholder, kwa ni kampuni kubwa ya ma shareholder hii. Sasa hiyo ndio iko na kila kitu. Sasa ilipopelekwa kule mara ya kwanza wakakataa. Maanake ile resignation nimeitisha final exit. Niliandika, "I want to resign from this company because I have my own problems at home. So I'm kindly asking for final exit. I want to go home." So wale wa kule headquarter, it's like walikuwa washakapiga kwamba huyu jamaa akiapologize tutamfanyia hivi na hivi. But then Mungu ni nani? Mungu ustadhi ndiye Mungu wa kweli. It's like Mungu akaniambia, "Brother, hapo usikubali, utaona moto. So fanya hivi, wewe kataa na ukatae, sema unataka kwenda nyumbani, enough is enough. Usikubali kuandika maapology, hujui nini itatokea." So mimi nikakataa na apology yangu. So kutuma kule Riyadh, because yeye hawezi approve peke yake Saad, mpaka aende kule headquarter. Again hiyo sasa headquarter, makao makuu. Kupeleka kule nikaambiwa, cause nishaandika resignation, nikaambiwa niende kule jamaa mafuta. Kuna jamaa pale anaitwa Nasir, ndiye supervisor wa mafuta pale Riyadh. Nikaambiwa niende nipeane Aramco card, bottom card, na kama niko na vitu zingine za kampuni nipeane. Nikaenda nikafanya clearance. Ile clearance nilifanya Jeddah ilikuwa ishafanywa scanning na ikatumwa Riyadh. Nikaenda kwa workshop manager pale anaitwa Nywele Mbili. Nikaenda nikaandika clearance kutoka kwa workshop manager, nikachukua clearance from my supervisor, nikapeleka hapo hivyo. Wakasema sawa, watanihesabia pesa zenye nimefanya, alafu ndo wanipatie final exit. So the following after 2, 3, after 3 days nikarudi kwa Nasir, nikamuuliza, how is the process, kunaendeleaje? Akaniambia, "Actually, the head office have declined your resignation, so you'll have to send it again and see whether they will approve." So it's like walikuwa wataka waone kama wakinitishia bado ama wakinibembeleza naweza kubali kuandika apology badala ya resignation. Nikamwambia, "No, I still want to resign, so send them the same resignation." Akatuma tena. So the second attempt ya resignation ndio ikakubalika. Nikamwambia, "Okay, they have accepted, so you just wait like one week and then they'll do your calculation, everything, and then after that they'll see what to do." Akamaliza kweli, wiki ikaisha, final exit yangu ikatoka, cause we wait for one week. Nilingoja like for 7 working days, like one week na nusu. Cause ilikuwa 5 days huku na 7 days the next week, so wiki moja na nusu final exit ikatoka. Sasa kizaazaa kikaja pale kwa kulipa ndege. Nikarudi kwa yule Saad. Kwenye mahesabu yangu hawajaweka flight ticket ya kurudi nyumbani, wameniwekea mshahara. Actually by that time, advantage by this sijawaambia na poleni sana, advantage yenye ilifanya resignation yangu iende through, it's like nilikuwa sina mkalafa. Mkalafa nilikuwa nimebakisha ilikuwa ni ya 140 something riyal, less than 150 riyal. So ilikuwa ni pesa kidogo ambayo ningeambiwa nilipe ningelipa. Kumbuka hapa naiba mafuta na hela ninazo za mafuta, sikudanganyi, zilikuwa nyingi nyingi mno. Mafuta hiyo nayo sasa kudanganya. Pesa za mafuta nilikuwa niko nazo. So hata ningeambiwa nilipe ningelipa. So ndo mimi huyo. Nikahesabiwa mshahara, ilikuwa nimefanya sijui like 17 days, ilikuwa katikati ya mwezi nikahesabiwa. Alafu kuna ile inaitwa sasa kama nikaambiwa sitapewa holiday bonus ama vacation money kwa sababu sijamaliza hata mwaka. Haya, again nikaambiwa sitapewa ilitagwa aje, Service charge, it's a service money ile umefanya utahesabiwa sijui kwa siku unafanya nini, sitahesabiwa maana mimi nimeandika resignation, as in nimekataa, nime decline the contract. Actually mimi ndio nafaa niwalipe. Ujinga mingi, mara wananitishia sijui igama yangu ilikuwa haija expire, nafaa nilipie igama kwa sababu sijui yaani vitu nyingi wananiambia ndio wanikate pesa. Nikamwambia, brother, hii resignation imetoka kwa mdosi mwenyewe. Sasa kumbuka ni wa Masri na deal nao kwenye office ya finance. Resignation imetoka kwa boss mwenyewe. Mambo ni mawili, muniandikie, na kama hamtaki nirudi kwake nimwambie mmekataa, cause hapa hivi kwenda ndio nataka. So akanihesabia, ikawa ilikuja pesa kidogo, ilikuja guess riali 700 na kitu. Nikarudi kwa yule Saad, nikamwambia pesa imetoka ni 700. Hakuna tiketi ya ndege, itakuwaje? Akaniambia, no ticket for you. Remember you write a resignation letter, you breach your contract and also you steal a lot of money from the company fuel. Nikamwambia, listen, in my contract it was written that the flight from Kenya to Saudi provided by the company. The flight at the end of the contract from Saudi to Kenya, the company will provide. So just akaniambia, yes, when you finish the contract, we pay. But now you breach the contract and you also steal the diesel. Nikamwambia, okay, so you don't pay for it. I'll see what I'll do. I'll know what to do. I'll go to a place where I can get assistance. Nikatoka kwa ofisi ya Saadi kule mwisho, nikakuja kwa ofisi yenyewe wanatuwekea passport. Nikamwambia, give me my passport. You have to come with the ticket. Okay, siri kule unajua naweza kupatia passport yako utoroke ukemboi. Sasa hapo ndo ukemboi inaingilia. Ukemboi, badala ya kurudi kwenu utafute kazi kwa kampuni nyingine na uishi tu bado, but unahepana na polisi kwa sababu igama, kumbuka, washa cancel na nini na nini, na visa exit yako ishatoka, kumaanisha serikali inajua kwamba wewe exit ushatolewa, hufai kukaa kule for more than guess yangu ilikuwa ni 2 months after visa imetoka. Ilikuwa imeandikwa I should exit, ilikuwa ni November, I should exit before January tarehe fulani, so I had 2 months za kujipanga. So wakati imetoka, ukishapewa passport unaweza kimbia ufanye kazi zako. Kuna magari zinaitwa matipa zile za mjengoni mjengoni huko ambao si lazima ufike kwenye highway. So unaweza survive huko hata miaka 10 ukifanya tu, bora uchungane na mapolisi wasikushike. Plus advantage hizo magari nyingi ni za mapolisi na wakubwa, so hakuna mwenye atakuuliza. Wakishajua, ukiwaambia ukweli kwamba ulikimbia na una vibali hivi na hivi, wanakuprotect. So that is the advantage ya makemboi wenye ni madereva. So nikiambia yule jamaa passport anipatie passport mimi niende nikajipange, akakataa. Akaniambia, no, you have to bring flight ticket. Nikamwambia, flight ticket and you don't pay for me? Okay, give me the ticket money. Akaanza, ah, mimi propaganda siogopagi. Nikaanza kurusha mdomo. Sasa unajua, kumbuka it's an inaitagwa ile open office, as in imegawanywa tuna ma glasses. So ukipiga kelele hapa ule anasikia kwamba unapiga kelele. Nikamwambia hey, nikabang meza. Hey, give me my passport. You don't want to give me my flight ticket. You don't want to give me my passport. What are you doing? It's already slavery in this company. Nikaanza mavishu, ma issue. Akaniita kwa yule, kuna jamaa anakuwa hapo ni kama Mhindi hivi, lakini kama ndiye translator mwingine ambaye ni dereva hapo. Akaniita niende kwa Saad. Nikamwambia, oh, ايش هذا ايش هذا? Nikamwambia, you don't want to give me my ticket. You don't want to give me my passport. What do you want? You want me to die in Saudi? You want to kill me? Okay, kill me and take me to the desert. Nikaanza sasa fujo. Amini usiamini, hakuna mwenye haogopagi mtu mwenye anajiamini. Hakuna mtu mwenye haogopagi mtu mwenye anajielewa. Let me tell you for sure. Ukiwa unajielewa, unaelewa haki zako, na wewe ni mwanaume, you are ready to die on your feet standing kuliko kuishi ukibeg na kuombaomba. Wallahi, you are a gentleman na you can go far. So nikamwambia, brother, give me my ticket and give me my passport, or give me my passport and if you don't want, just kill me and throw me in my desert. I don't have anything else. This is already a slavery country. There's nothing I've not seen. Sasa mimi naongea na makelele na piga piga mameza huko. Amini usiamini, alipiga simu kwa yule finance controller. Okay, pay for flight now now. Karudi kwa yule jamaa wa finance. Titi titi titi, nikalipiwa ndege, akanipatia 1500 rial niende nikalipe ndege na nikuje na ticket hiyo hiyo siku na nikate ndege ya less than 3 days to go. Nikasema bismillah, Mwenyezi Mungu ndio huyu. So mimi nikapoa, actually nipatie I guess 1000, yeah, nipatie 1500 rial. So nikaenda nikapata ndege ni 1600 and something. So niliongeza rial 100 yangu or something above, kitu kama hiyo. So hapo nikaongea na Wakenya bana. Unajua sasa hapo Wakenya huwezi onyesha uko na unaenda na do. Nikamwambia bana mazee, mimi mnajua kabisa nimefutwa kazi hivi na hivi bana, jamani hata nichangieni angalau nikienda nyumbani, jamani mtoto wangu angalau nimshukie na viatu, nguo, nini na nini. So kuna wale marafiki kwa kampuni, obvious nobody is your friend, not everybody is your friend. So wale wakuguswa wakanichangia changia, hamna hamna, nilipata kama 38,000 kwa mchango. Alafu kuna best yangu mmoja mazee, Mungu akubariki sana, Tofik, akaniongeza 15,000 cash yake mwenyewe, akaniambia bana ustadhi, hii ni yako bana, ulikuwa mtu wangu sana na chenye kimekutoa bana, riziki imekatika tu, otherwise tutapatana mahali pengine mbele mbele. Akanipatia 15,000 cash, hiyo ni yake. Alafu wale madereva wengine wakanichangia, wengine tenga, wengine tenga mbili, wengine 500, ikafika 38,000. So nikatoka na kama 50 something thousand. Alafu sasa kumbuka sasa kando kuna zile pesa za mafuta. Zilikuwa ni hela si nyingi sana but si mbaya sana. Ilikuwa ni hela ya kueleweka. So mimi nikaenda nikakata ndege, nikakuja nikawapatia. Alafu sasa passport bado ujue ndio ujue watu ni makafiri, ni maumbwa. Passport hawakunipatia. Nimewapatia ticket Aya, wakaniprintia, wakachanganya pamoja na hiyo exit visa, wakanipea passport. Inawekwa na dereva, kwa dereva ninafaa kupeleke mpaka airport, hakikisha umeingia kwa airport, atakupatia kwa njia mkienda. Then it's like, wacha nikwambie, it's total slavery. There's nothing I can tell you aswa kwa hiyo kampuni yenye nilikuwa Aldrees, mafi faida. So passport unawekewa mpaka ile siku unasafiri, dereva ndiye anakupatia kwa njia ukiingia ndege. Sasa nikasema sina shida, after all nishaamua sitaki ukemboi, nishaamua nataka kwenda kwetu, I'm happy. Sasa hiyo nishajulisha familia yangu mabro, nimewajulisha wife, nimemjulisha kila mtu mwenye, hata kuna watu wengine mapigia ngombe bana, mimi naja, hebu angalia vipi, mimi nakuja hivi na hivi na hivi, kama kuna mchongo unganisha. So I was comfortable in me, I had peace in me, I decided it's something okay. Ilikuja abruptly, but ni ile unasikiaga okay, kitu imekuja kimkosi, but umekubali huo mkosi. Just like tunasemaga in everything, kitu ya kwanza is acceptance. Once umeaccept hali yako, whether ni ugonjwa umekuja, ugonjwa ulikuwa utarajii, ukisha accept kwamba ni mgonjwa na uanze matibabu, you are good to go. Ukisha accept kwamba hii disaster imekuja, kama ni kifo kwa familia ama kwa wapendwa wako, ukisha accept kwamba ni mpango wa Mungu, ameenda ni hivi na hivi, you are well to go. Ukishapata kitu ambacho kimekutendekea kinyume cha matarajio yako na uaccept, you are good to go. Yani kila kitu kubali kwanza, maanake kukubali ndo mwanzo wa healing. So I had accepted and I was like, so siku ya kusafiri ikafika, mimi huyo kapelekwa kwa ndege kwa airport. So kuna watu walikuwa washanitishia, wakaniambia, "Hey brother, acha nikwambie, hao watu wanakuset. Ukifika tu airport pale kwa immigration, wallahi sikudanganyi, utabambwa. Wewe umekubali kwamba uliiba, alafu unakubali, afadhali ukemboi." So nikamwambia sasa bana, mimi okay, niliiba, uzuri hakuna evidence. Alafu si ati niliiba mzigo wa kampuni, nilikuwa naiba mafuta yenye nimewekewa, kwa pale kwa chip nilikuwa naweka mafuta kama lita 8,000. Na ile gari ya mafuta nikipewa, obviously ilikuwa iko na chip. Nilivunja chip ya kwanza nikijaribu kuiba ikakataa, ya pili nikavunja ikaharibika, so nikaitisha chip zingine. Wakaniwekea chip mbili na kila chip ikawekwa mafuta lita 8,400, 8,400. Let me tell you, the 16,000 liter mafuta yenye ilifanya kazi ni kama lita 3,000. 13,000 liters niliiba within less than 3 weeks. Of course you can imagine, okay, lita moja kule wakati unaiba it's like 0.6 real, ni kama pesa ngapi ya Kenya? Ni kama shilingi 20 labda, roughly shilingi 20. So you can imagine 13,000 liters times 20 shillings Kenya, times 20 Kenya shillings ni pesa ngapi? So sitakudanganya, pesa nilikuwa nimetengeneza, mafuta nilikuwa nimeiba, sitakudanganya, hiyo nayo sitakataa hiyo. Watu hawapendi kuamini kwa kukubali kwamba ni waizi, but mimi nakubali mafuta niliiba. But ukweli na ukweli halisi ni kwamba kilichonifuta Saudia sio wizi, kilichonifuta Saudia sio nilifanya ajali, kilichonifuta Saudia waliona najielewa, niliongea ukweli, ukweli ukawachoma, na ikawa sasa hapa penye imefika, it's like niko between a hard rock, a hard surface and a rock. As in, nikikubali ku apologize nirudi kazi, naweza anguka pande mbaya. Nikikubali niende nyumbani, after all sijamaliza contract yangu, target zangu hazijafika, pia niko pande mbaya, but nikachoose kwenda nyumbani. Home is always safe. Home is always home. Now I'm living with my family. I'm good to go. Chenye watu wanasema about me, it's none of my business. Nilikuwa mwizi, sawa, mimi si mwizi wa kwanza, si mwizi wa mwisho. Niliangusha gari, sawa, mimi si wa kwanza kuangusha gari, si wa mwisho. Sijui nilifanya nini, sawa, chenye utasema si wa kwanza, mimi si wa mwisho. I thank God, I'm home, I'm safe, I love my family, I have my friends over here. Bado nafanya ma TikTok hapa na pale, nafanya ma adventure kama kawa. So that's what happened kuhusu parting ways with my company. It has been a long video, like almost 40 minutes and above, but hiyo nimeexplain kila kitu, hakuna kitu ambayo nimeacha. Nimeexplain kila kitu. So mtu yote ambaye atakuulizia, anataka kuulizia chini ya maji Ustadh alifanyaje, mwambie akuje kwenye part 5 ya historia yake hapa ndani ya YouTube, atajua chenye Ustadh alifanya, chenye kilianza mvurugu na kampuni yake, chenye kilifanya afutwe na kadhalika. And by the way, majamaa Aldrees, mtanisamehe, manake katika kukiri kwamba niliiba mafuta ndo mimi nipewe exit ya haraka, niliharibia watu wengine. That one I can tell you for sure. Because walijua watu wanaiba mafuta, na after hapo walianza kukata mafuta. Madereva wengi wenye niliacha mtu alikuwa anawekewa labda lita 6,000 kwa chip, unapata amekatiwa, gari zile zikaanza, yani measurements zingine zilikuja, but now that was not about me. Mimi nishamaliza contract, nishamaliza terms zangu na wao, naondoka. Na nisingekubali kwamba nimeiba, hawangekubali kunitoa. Na kama wangenitoa wangeniadhibu, wangeniweka bench. Kumbuka kuna mhindi alikuwa amekaa almost 4 months. Hawa watu wa Aldrees wapigeni simu, watakwambia mtu amekaa 4 months, hapewi mshahara, hafutwi kazi, halipiwi ndege. What is that? Miezi 4 nitakaa Saudia, nitakula nini? Nitafanyaje? Passport yangu umekaa nayo kule, mshahara unipi, unipeleki nyumbani. What does that mean? Inamaanisha ukufe njaa ama uteseke mpaka ukubali chenye wanataka, of which hujui chenye wanataka ni gani. So the only way niliona msaada kwangu ni kukubali nimeiba, maanake hakuna mwenye anapenda mwizi kwa kampuni. Nikubali kwamba nimeiba ndo nijitayarishie vitu zangu mimi niondoke, wenye watabaki bana, kama mtatengeneza maisha yenu sawa, kama mtatengeneza venye itakuwa ikue, otherwise that was my plan, that is how I executed my plans, and thank God it worked for me perfectly. So ahlan wa sahlan wa marhaba, this has been part 5 of my life and my parting ways with the company Aldrees ndani ya Saudi Arabia.
Hadi wakati ujao, sasa nitakuja na summary ya part 6 ambayo inaelezea sasa watu wenye wanaenda Saudia, wenye wanateseka wanateseka kwa nini, wenye wanaenjoy wanaenjoy kwa nini, na ni kwa nini uache kazi hapa uende kule if at all you can, na ni kwa nini usiende kule kwa sababu ya 1 2 3. So it will be a summary. Otherwise nimeelezea kuanzia part 1 nini na nini na nini. So next part, which will be the final part, part 6, itakuwa ni ya kuelezea, as in kupatia sasa what do we call it, a summary of why people, kuna wenye wanaenjoy wanaenjoy na why wenye wanaumia wanaumia. Otherwise hadi wakati ujao, wako Ustadh Maithe Sablabia.